Dada. Samahani dada, usione kama na tabia mbaya, lakini hivi tukienda kwa kwenu tutacheza ule mchezo kwako kwangu, kwako kwangu, tutacheza?
Hata mwenyewe naupenda.
We kweli? Basi hunishindi mimi, naupenda.
Twende tukapeane.
Ila sasa huku nyuma nilikuwa kama sipaelewi. Acha nitangulie mimi mbele.
Basi umesema mwenyeji huku.
Sio sana, kidogo.
Ah, twende. Twende hivi.
Anza.
Twende.
Nyema kaka, nyema kaka, nyema kaka, nyema kaka. Nyema. Samahani jamani. Naomba nimsaidie jamani. Alafu mimi niliwahi kuwa naita makaka zangu. Kumbe kaka dada.
Wewe ni nani na umeingia kwenye msitu?
Yaani kaka yangu hata nikianza kukuelezea sijui utanichukuliaje. Sijui unaweza ukaniona kama vile sijui mimi muongo muongo, sijui natunga tunga. Sijui umeelewa? Mimi kaka yangu mimi bodaboda. Nimetoka kwenye mechi ya Simba huko, umeona mimi shabiki wa Simba, damu damu. Nguvu moja. Sasa mimi nimeshangaa tu wamenichukua, wamenileta huko kwenye huu msitu. Kwenye huu msitu nikashangaa pikipiki yangu siioni. Wale watu wenyewe siwaoni. Nipo peke yangu tu kwenye huu msitu. Vitu vya kutisha nikaanza kuviona. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie lakini ndugu yangu, naomba unisaidie mimi nitoke kwenye huu msitu kakaangu.
Sasa sikia. Unahitaji msaada? Inuka twende. Ila tangulia mbele.
Mimi nitangulie mbele. Yaani kakaangu nikwambia hilo tukio lilivyotokea. Yaani kilichotokea mimi mwenyewe sijui yani. Mimi nimeshangaa tu wamenileta huku polini, mmoja akatoa bonge shoka. Nikasema
Bahati yao.
Kwani hapa ni milango saba Kidawe au Manzese uwanja wa fisi? Yule niliongozana naye yuko wapi?
Jua kali, mbona ulikuwa unaongozana na mimi?
Kweli mimi brand hadi jina unanijua?
Wewe si unataka ule mchezo wa kwangu kwako kwangu kwako?
Eh.
Kwangu kwako kwangu kwako.
Eh.
Basi twende nikakupe.
Ah, sikuachi. Nyama ni nyama, tofauti ni bucha tu.
Jua kali. Jua kali. Wewe mbona una tamaa hivyo? Wewe si unataka mimi?
Jua kali, ongozana na mimi, achana na huyo.
Wananigombania.
Si umetaka ule mchezo wa kwangu kwako kwangu kwako?
Eh.
Jua kali.
Huo mchezo wa kwako kwangu mimi nauweza. Sasa unaongoza naye huyu uende kufanya nini?
Mwenyezi Mungu, kwa raha hizi Kidawe sirudi. Walisema tena wale wale, simwamini mtu tena, bora nikimsikiliza Mkamba.
Bigi, kwa nini una roho mbaya sana wewe? Kwa nini una roho mbaya? Yule mtu amekukimbia naomba msaada. Wewe unamkimbia.
Timamu, nilikwambia usimwamini mtu yote ndani ya huu msitu.
Ni kweli umeniambia. Lakini yule anakosa gani?
Unakumbuka nilivyotaka kumshika akanikwepa?
Nakumbuka ndio.
Sasa yule sio binadamu.
Unasemaje Bigi?
Yule sio binadamu. Na ndio maana nilivyotaka kumshika alinikwepa. Usije ukamwamini mtu yoyote kwenye huu msitu.
Basi mimi yani mbicho wangu mimi sielewi kitu chochote, mimi naona ndo nitaumia huko ndani.
Nisikilize. Kama nilivyokueleza mara ya kwanza, unatakiwa unifuate kwa kila hatua.
Nimekuelewa. Kuelewa Bigi.
Na ukishindwa kufanya hivyo, utapotea ndani ya huu msitu.
Nitakuelewa. Hakika ameondoka, ameenda mbali yule.
Yule hapa ndo nyumbani kwake.
Mama.
Na utakutana naye kila muda. Tuondoke. Tuondoke sasa.
Mimi hata sijui.
Oya blaza. Vipi bro?
Oh.
Kama kawa?
Kama kawa.
Nakuwa na muda mrefu unazunguka zunguka tu. Nilipokuwa kule nilikuona ulizunguka, ulipita pita huku na kuona unazunguka zunguka. Unaenda wapi? Wewe mtu.
Mi mtu. Na wewe ni mtu.
Nisaidie. Nisaidie kaka.
Natafuta njia.
Ah, unatafuta njia. Kwani wewe msituni ulikuja kufanya nini?
Tulikuja na wenzangu ila siwaoni.
Ah, wenzako mmoja mnene mnene hivi, mwingine ni mdada mwembamba hivi.
Na manywele.
Alafu au mimi nimewacha nyumbani na wenyewe wanakutafuta wewe.
Kweli?
Kweli.
Basi blaza, naomba unipeleke walipo.
Na mimi hapo walinipa ujumbe huu nikasema nizunguke zunguke, maana mimi hapa ni mwenyeji. Huu msitu mimi wote huu yani kitu kidogo sana. Mimi ni mwindaji. Kwa hiyo wameniambia nikutafute, na kwa vile ni wewe sio vyema tukienda. Sasa mimi nafikiri tupitie hii hapa ndio shortcut. Huku ni ndefu sana.
Sawa.
Twende.